Ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda ya Mheshimiwa Rais. Yeye mwenyewe ndiye anayehamasisha, yeye ndiyo kinara wa kuhamasisha tutumie nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ni ajenda iliyobeba ajenda kubwa ya mazingira. Mazingira yetu yana thamani kubwa sana kwetu. Mabadiliko ya tabia nchi na athari za mazingira ambazo tunazo kwa sasa yanachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na uharibifu wa mazingira, ikiwemo kukata miti. Na ndiyo maana tunahamasisha ajenda hii ya nishati safi ya kupikia ili kuwahamasisha tusikate miti. Na ndiyo maana jukumu la kutunza mazingira ni lazima liwe la kila mmoja wetu. Tumekuja kutoa mitungi na majiko banifu haya ili kwa pamoja tutumie nishati safi ya kupikia, tuache kutumia mkaa na kuni. Ili utengeneze gunia moja la mkaa ni lazima uchome zaidi ya tani moja mbili za miti. Ndio maana tunatoa majiko haya mawili. Tunakupa jiko la gesi ili gesi ikiisha utumie jiko banifu lile, sababu lile linatumia mkaa kidogo na kuni kidogo. Siende kutega kuni zako kwenye yale mafiga matatu, kwa sababu itakuwa ni uharibifu wa mazingira. Jiko lile lingine linakusaidia kufanya matumizi kidogo ya kuni au mkaa. Linakuambia usitumie mafiga matatu kuweka kuni kwa sababu utatumia kuni nyingi. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja awe mlinzi wa mwingine. Iwe ni marufuku kukata miti Msomera. Majiko haya yana thamani kubwa sana. Hii majiko 1500 ambayo tumeleta hapa yana thamani ya karibia milioni 120. Na majiko banifu haya ambayo yametolewa na wizara kupitia REA yana thamani ya shilingi milioni 82 na laki tano. Ni zaidi ya milioni 200 ndugu zangu. Tunapoleta hapa, huu ni uwekezaji kwa ajili ya kutunza mazingira yetu.